Moto yaliyofikia kiwango cha asilimia 80. Mkurugenzi wa huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa ya Moi, Owen Menach, amethibitisha kifo cha mwanariadha huyo. Na kwa kina cha taarifa hiyo, kwa hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei kwa njia ya simu, ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo tangu kutokea kwa kisa cha kushambuliwa kwa mwanariadha huyo siku ya Jumapili. Elvis, iwapo unanipata, ni kipi ambacho kinaendelea hadi sasa?
Naam, tupo katika hospitali ya rufaa ya Moi hapa mjini Eldoret ambapo tunasubiri madaktari, muda si mrefu watakuwa ni wenye kutoa taarifa haswa ni nini ambacho kilisababisha kifo cha Rebecca Cheptegei, mwanariadha anayetokea nchini Uganda. Itakumbukwa kuwa miezi iliyopita alikuwa katika nchi ya Paris kwenye mashindano ya Olimpiki. Lakini labda kukupa tu taswira ni kwamba Rebecca Cheptegei anadaiwa kumwagiwa petroli na kuchomwa moto na mpenziwe mnamo Jumapili, na familia yake itakumbukwa kwamba mnamo Jumanne walikuwa wanataka haki hususan kwa binti yao ambaye madaktari walikuwa wamesema alikuwa amechomwa kwa moto na walikuwa wanasema kwamba ilikuwa imefikia asilimia 80. Mshukiwa vile vile alisemekana kwamba aliungua ambaye lakini wanasema kwamba ilikuwa ni asilimia 30. Kwa hiyo ni jambo ambayo madaktari walikuwa wanasema walikuwa wanafanya kila wawezalo waone ni jinsi gani watakavyoiokoa maisha ya Rebecca Cheptegei. Lakini kwa kufikia leo, fununu, taarifa ambazo bado hazijathibitishwa, japo tumesikia kutoka kwa madaktari, lakini nasubiri taarifa rasmi kutoka kwa madaktari ambao muda si mrefu watakuwa wanatujuza ni yapi ambayo yalijiri, lakini naambiwa kwamba Rebecca Cheptegei ametangulia mbele ya haki kutokana na tukio hilo. Kwa hiyo labda itawapisha kidogo, manake ninaona madaktari wameanza kujiongea jongea. Itakuwa ni kwamba tutapata taarifa yao kwa njia moja kwa moja. Kwa hiyo mtaniruhusu nichukue pumziko fupi kabla tupate taarifa rasmi kutoka kwa madaktari watuambie ni yapi yaliyojiri, vile vile familia ya Rebecca Cheptegei.
Bila shaka Elvis, chukua pumziko hilo fupi ili uweze kufuatilia, ukiweza kujipanga kutuletea moja kwa moja taarifa rasmi ya madaktari kutoka hospitali hiyo ya rufaa ya Moi, ambayo ni taarifa ambayo itakuwa inatoa mwanga kuhusiana na kile kilichojiri, kiwango cha majeraha na haswa ni nini ambacho kimeweza kusababisha kifo cha mwanariadha huyo. Ni taarifa ambayo ni ya kuhuzunisha, na bila shaka mtazamaji, tutaendelea kuifuatilia hapo Elvis Kosgei akiwa anajiandaandaa ili kuweza kupata taarifa rasmi ya madaktari kutoka hospitali ya rufaa ya Moi. Tutakuwa tunakuletea moja kwa moja katika muda usiokuwa mrefu.